Promotions, watengenezaji na wasambazaji wa filamu za kibongo. Proin Promotions.
Watching me, watching you, watching movies every day.
Proin Promotions.
Ni kipindi kifupi sana katika maisha yangu, lakini ndo kipindi ambacho kiliharibu maana nzima ya maisha yangu. Foolish age.
Ulipotoka kwema huko?
No, hapana. Melissa, nimeshindwa tena. Na safari ni yule ni Mr. Ruta.
Ruta. Wewe umesema safari mmemficha. Kajuaje?
Mimi nadhani kuna watu wananihujumu, si bure. Kila kitu kilikuwa kinaenda sawa. Ilipofikia katikati, akatokea mtu from nowhere. Akaacha mambo yake ya kijinga.
Kila siku unajua kabisa kwamba wewe Ruta ni mpinzani wako mkubwa. Miaka yote Ruta ni mtu ambaye ni adui yako. Mnakimbizana hivyo wewe na Ruta. Eh? Na leo imekuwaje Ruta hajaingilia kwenye hiyo shughuli? Eh? Lakini kuwa makini sana. Iko siku Ruta atamkamatia pabaya. Mimi nakwambia.
Ah, sio kwa sasa. Na mimi nasema sasa hivi ameanzisha uadui mkubwa sana. Na mimi niko tayari kwa lolote.
Kipi? Tafadhali. Siko tayari kabisa kwa hilo. Hilo unalotaka kulifanya mimi siko tayari.
Sure.
Marahaba.
Alikuwa wapi? Kwani ukiwepo na wenyewe wanakuwepo? Swali nitakalouliza jibu litakuja kwamba nilikuwa chuo.
Hapana, toka chuo. Tulitoka ni matembezi kidogo kwa sababu tulikuwa hatuna kitu cha kufanya. Kwani kutoka ni kosa?
Aliyekuambia kosa ni nani? Aliyekuambia kosa ni nani? Hapa ni nyumbani kwenu, kwa baba yenu. Mimi ni mke tu baba yenu. Umenisikia? Tena basi, mtahiari mniheshimu au mnitukane mkipenda. Wewe na huyo mjinga mwenzio.
Of course wewe ni mke wa baba yetu na tuna kila haki ya kukuheshimu.
Sitaki malumbano. Nimekuuliza swali umenijibu basi.
Mamangu, unapofanya hivyo unawapa hawa kichwa cha kuzidi kunidharau. Ungeacha tu mimi ndili nao kama mama wa nyumbani. Unawapa kichwa sana hawa.
Rosa. Hebu toka.
Mimi naamini utapona na turudi tena nyumbani tuendelee na maisha yetu kama kawaida. Eh, mami. Hapana pole mami. Pole pole pole. Sio na wasiwasi, utapona tu mama. Sio na wasiwasi. Eh, mami.
Ruta,
Hmm?
Ruta, wewe
Yeah. Mm.
wa pekee sana, wa pekee kati ya wanaume wote duniani.
Kwa nini? Mm.
Asante, asante.
Mm. Ni haki yako mimi kuhudumia. Mm?
Sijategemea
Mm. Mm.
kama utanipenda toka sijajua mpaka nimejua maathirika na mtoto
Mm. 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 Mm.
ameathirika.
Yeah.
Samehe, samehe, samehe,
Hujakosa mama, hujakosa, maisha tu haya. Basi tena. Basi.
samehe, kuambukiza virusi vya ukimwi wewe pamoja na mtoto.
Mm. Mm.
Jamani, pende mtoto unavyonipenda mimi na virusi.
Basi bahati mbaya tena. Mm.
Sawa.
Nakuahidi. Nakuahidi mke wangu. Nitamlea mtoto kwa ajili ya heshima yako bila na tutamlea wote wawili, sio wasiwasi. Usikate tamaa, utapona. Eh, tutamlea wote pamoja. Hmm? Hatutoachana daima. Hmm? Basi Jeni. Basi basi basi, usikoe sana mna utaumia kifua. Eh? Wala sio wasiwasi tena. Sio wasiwasi. Na tutamlea wote mimi na wewe mke wangu. Usikate tamaa, utapona, tunarudi nyumbani kwenda kumlea mtoto wetu. Hatutoachana daima. Hmm? Basi Jeni. Basi basi basi, usikoe sana mna utaumia kifua. Eh?
Wala usina wasiwasi tena. Usina wasiwasi. Haya, endelea kunihadithia. Jen? Jen? Jen, please talk to me. Jen? Jen, mke wangu. Jen? Jen, Jen, talk to me please. Jen!
Mr. Ruta, nimepigiwa simu nyumbani Morogoro, mama ni mgonjwa. Nilikuwa naomba ruksa kama siku 2 hivi kamuuguze.
Lakini Maria, wewe siku hizi umekuwa mtu wa ajabu. Sasa kila wiki ruhusa, kila wiki ruhusa. Na sababu unaotoa ni ile ile ya mama anaumwa, mama anaumwa. Utakuja kumchulia mamako, utamchulia mamako huyu nani Maria? Eh? Alafu baya zaidi ni kwamba kila unapoomba ruhusa unapitisha mpaka siku zile ambazo umeomba. Sasa nani afanye kazi hapa? Afanye nani kazi hapa?
Samahani mzee, kweli mama anaumwa na hakuna mtoto wa kumuuguza zaidi ya mimi.
Mimi simaanishi kwamba mamako haumwi, la hasha. Lakini nataka nikuonyeshe kwamba kama hapa kulikuwa hakuna kazi, nisingekwambia uje ufanye kazi hapa. Kwa hiyo ni mtu muhimu sana hapa ndani. Na umuhimu wako lazima uonyeshe. La sivyo inakuwa haina maana mimi kuwa nakulipa mshahara wakati unafanya kazi chini ya siku 10 katika kila mwezi. Eh?
Sawa, naomba uniruhusu, sitozidisha siku.
Wewe nenda. Na usiwe na wasiwasi wote. Na mimi sintasema chochote kile. Nenda ukiona wakati mwafaka umefika, basi rudi hapo. Nafasi yako ipo. Lakini iko siku Maria nitagundua kwamba wewe huna umuhimu wote na mimi. Nitatafuta mtu mwingine hapa hajafanya kazi. Sisi tumeelewana hapa? Eh? Haya. Nenda msalimie sana mama.
Asante mzee, chakula kiko tayari na kila kitu nimeweka sawa kama huwa nikiondokaga naacha. Lakini mzee, nilikuwa naomba nisaidie japo pesa ya nauli kwa sababu sina hata hela.
Okay. Mpitie Dan pale. Amwambie akupe kiasi chochote unachohitaji. Ila unamjua nadhani. Akisha una mikakati mizuri ya kumwambia, la sivyo akupi. Haya.
Wanangu, kuna jambo naomba mlisikie. Na ninaomba mliweke akilini mwenu na muwe makini sana kwa hilo. Mnanielewa eh? Na sitaki mtu yoyote yani anikatize katikati wakati nikiongea, sawa?
Lakini baba, kusema kweli mimi binafsi sijakuelewa. Hebu tuweke wazi.
Mama yenu wa kambo mimi nampenda sana. Tena sana. Na huwa anajisikia raha sana anapoona mimi ninawagombeza. Lakini moyoni mwangu mimi ninalinga kwamba nina wanangu.
Asa baba, kwani yeye mama inamuuma nini kuona sisi unatupenda? Kwa sababu sisi ni wanao, watoto wako wa damu kabisa. Mimi nashangaa kwa nini umetuita chemba kama umekuja kutueleza. Maana unakuwa kama vile unamhofia fulani hivi.
Sitaki kuulizwa maswali nimesema mimi. Lakini mbona mnakuwa hivi kwa hivi? Mimi ninachotaka kwamba humu ndani, yani tuishi kwa amani, kwa sababu sisi sote ni familia moja. Cha msingi ni kutafuta ni jinsi gani sisi tunaweza tukaishi maisha mazuri. Mnanielewa? Nyinyi sasa hivi mmeshakuwa wakubwa bwana.
Okay. Kwa hiyo baba, mimi labda niulize, kwa hiyo labda ulikuwa unahitaji sisi yani tufanye nini?
Nilichoeleza ndio hicho. Mnaelewa kwamba mimi yule mimi nampenda sana. Kwa hiyo ninachokiomba kwamba mnapoona kwamba mimi nimewagombeza, na mimi ninachoomba msisikitike. Mjue tu kabisa kwamba mimi nina upendo wa dhati kwenu ninyi. Kwa hiyo msikasirike na wala msichukie.
Kwa mzee wangu sasa hivi unahitaji tuishi maisha ya drama humu ndani, si ndio? Yaani mimi sidhani kama linaingia akilini hilo swala. Na wala mimi siwezi kufanya kitu kama hichi.
Sasa nasema hivi, kama hamtaki kunisikiliza, sawa bwana, kuanzia sasa mmeshatangaza vita na mimi. Ndio manake mimi ndio baba yenu bwana. Mimi nawaeleza kitu afu mnanipinga, manake nini? Mna baba yenu mwingine nini?
Sawa baba, kama umehitaji tuishi maisha hivyo sawa.
Mtanifanya nini? Mnakula kwangu, mnaenda chooni kwangu, mnalala nyumbani kwangu, alafu mnaongea kitu mnaenda kunipinga. Pumbavu wakubwa. Jinga kasorobo wewe. Pumbavu nusu. Mshenzi kasose ntano. Toka na wewe.
James, hivyo ndio Mr. Balango tunamjua sisi? Mbona uko so weak?
Lucas. Ina maana leo ndo unajua kwamba mzee ni weak, sio? Alafu unajua nini? Wazee kama ambao wanajifanya wakali sana kwa watoto wao huwa ni wadhaifu mno. Alafu udhaifu wao wanaoficha kutokana na ukali wao.
Pamoja na hao James, tukae tujue kwamba huyu ni baba yetu. Hata tufanye nini atabaki kuwa baba yetu. Inabidi tuwe pole tu. Lakini jambo lote atakalosema mama, baba kwake linapita. Wajifikiri mara mbili. Nashindwa kuelewa kabisa.
Unajua nini? Kutokana na jinsi tunavyokaa sana humu ndani, kwa hiyo anatuchukulia kama vile sisi tupo tupo tu. Yaani unajua mimi nashindwa kabisa kumuelewa mwanamke ana malengo gani na sisi. Hebu jiandae tutoke ili ajue kwamba hatuko naye pamoja kimaamuzi. Kwa sababu yani mimi nachukia mtu ambaye anaongea kama vile hana kichwa.
Ha?
Vipi?
Safi.
Mbona uko hivyo sura yako nani?
Ni Mr. Ruta ndiye ananinyima raha kwa siku hii ya leo.
Kila siku nishakwambia huyo Ruta, huyo Ruta atakutoa roho. Anakuchanganya akili yako kabisa, inachanganyikiwa kabisa, unaonekana. Ruta, Ruta, Ruta. Humu ndani tutakuwa hatuna maisha ya kusikilizana ni Ruta. Ha? Ruta ni mpinzani wako wa miaka yote Ruta. Achana naye, tazama maisha yako mume wangu. Tazama maisha yetu. Kwa nini unachanganyikiwa na Ruta kila siku? Alafu kama ulikuwa unajibizana na watoto wako,
Wapuuzi wale. Mimi nilikuwa ninawaambia kwamba wakuheshimu sana wewe humu ndani, eh? Kwa sababu mimi ni mke wangu na ninakupenda mno.
yaani kuna cha kufanya usijibizane, yaani ujibizane nao. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kukuomba.
Jambo gani tena mke wangu Melissa jamani?
Mungu, nilikuwa naomba mtoto wetu Kelvin arudi tuje tuishi naye. Kwa sababu watoto wako, yani kwa jinsi wasivyonipenda, naona aibu hata kuwatuma. Wangekuwa na uwezo wangenikodia majambazi humu ndani waje waniue. Lakini mi kwa jinsi pia nisivyowapenda, haka watoto wa jirani, bora tu mtoto wetu Kelvin arudi tuishi naye.
Mke wangu Melissa, hilo ni jambo zuri sana kama ye mwenyewe ataafiki kufanya hivyo. Lakini mimi ningependa mwanetu Kelvin amalizie masomo yake kule kule nje ya nchi.
Napenda unielewe. Ninahitaji kuishi na mtoto wangu kwa sasa. Siendi kumuona haji hata likizo. Eh? Ni maisha gani ambayo mimi nitaishi sina amani? Ni bora mtoto wetu aje tuishi naye. Nimechoka kuishi na watoto wako. Nahitaji kuishi na mtoto wangu pia.
Sasa mke wangu Melissa, kama hilo ni jambo ambalo litakutia faraja na furaha humu ndani, na mimi mke wangu napenda muda wote yani uwe una furaha humu ndani.
Sikiza James. Mimi naona kwa tuconcentrate na chuo. Maana kugombana na mama kila siku mimi sioni tabu. Isitoshe, kile kitu tunachohitaji mshona anatupatia. Sasa tatizo liko wapi?
Unajua nini ndugu yangu? Mimi kuna muda mama ananiboa sana. Sawa. Yaani nafikia mpaka kila kitu ndani anaona kama ni cha kwake vile. Yaani mpaka muda wa kuongea na mshue inakuwa ni issue.
Tuachane naye kwa sababu muda mwingi tuko chuo. Na tukiwa chuo nakumbuka upumbavu wake. Tukirudi nyumbani ndio hivyo tunaingia ndani tunalala. Mimi naona bado tunaweza tukale bata tu.
Okay, poa.
Lakini naye sometimes punguza hasira. Unajua mdinga anakuwa na wewe mkorofi unajua muda mwingine. Wewe nakwambia.
Poa, usijali juu ya hilo. Sawa kiongozi.
Poa.
Wenzetu.
Maana ndani ni stress tu.
Naam basi.
Dani, actually hamna kitu kipya ambacho kimefanya nikuite hapa. Lakini kwanza nikuombe samahani kwa sababu najua nimekupotezea usingizi wako.
Hata tabu hakuna hapo. Hata tabu hakuna.
Sasa Maria na leo tena naomba ruhusa ya kwenda kumwangalia mama yake kule. Yaani kama kawaida yake ile ile.
Ndiyo.
Sasa mimi naona sasa imekuwa too much kwa sababu kila wiki, kila wiki, kila wiki. Sasa sijui nifanye nini kwa kweli.
Hata mimi nilimuona tu akipita pale mlangoni pale. Lakini nikashindwa kumwambia lolote lile kwa sababu ndo kama mazoea. Ehe, kwa hivyo kama yeye amezoea ile kutoka, kwa hivyo kama nitambuguzi vile nikiwa namuuliza uliza, kwa nini ulikuwa unataka nikusaidieje boss?
Unajua Dani, Maria ni mwajiri hapa kwa ajili ya kumsaidia yeye mwenyewe. Lakini vivyo tusaidia sisi kufanya kazi zetu ndogo ndogo za hapa nyumbani.
Ni kweli.
Lakini sasa amekuwa mtata sana. Kwa sababu inakuwa kama vile hela ambayo tunamlipa kila mwezi inapotea bure. Kwa sababu kila wiki lazima aombe ruhusa, kila wiki lazima aombe ruhusa. Hata sijui nini cha kufanya kwa kweli.
Mimi nafikiri yule kukaa naye kujadili naye tu kwa muda mrefu sasa kuzungumza naye, alafu uone ukiona anapindika pindika tu hivi anyooki, unamtimua tu unamtafutia mtu mwingine hapa. Kwa nini lazima kwa umwa peke yake yule?
Mara nyingi huwa nakuja na huwa natazamia kufanya wazo kama hilo kwako. Lakini kuna muda na sita kwa sababu wafanyakazi wengi sio waaminifu. Sasa kumpata mfanyakazi kama Maria ambaye ana nidhamu yake, anafanya kazi kwa upole, kuondoa hii mambo yake ya ruhusa, inabidi ujitahidi kuvumilia. Ndio hicho kanifanya mpaka leo nimwache hapa nyumbani.
Ndiyo. Lakini bado vile vile una nafasi tena ya kukaa kuzungumza naye. Unaongea naye maneno mawili matatu hivi, lakini pia bado naona kuna pungufu hapa ndani humo.
Upungufu eh?
Yaani yule kama ninamuona kama yuko mpweke hivi, yuko peke yake peke yake vile, kama hajakaa bado hajatulia vile, ninamuona kama yuko nyongo nyongo hivi. Ehe, kwa sababu yuko peke yake yule.
Sasa ulikuwa unataka tufanye nini?
Ungalinileta yule mtoto wako, yule binti yako leo wa nje ule, ungalinirudisha hapa. Ule nyongo nyongo ule ungalimuisha ule.
Oh, that's good idea. Dan, that's good idea. Na habari nzuri wazo wako kumleta wakati mwafaka kabisa.
Ndio.
Kwa sababu ilikuwa wiki ijayo nimtumie ada yake ya shule yule binti kule. Kwa sasa mimi kesho nitakwenda kutuma fax nisimamishe masomo yake na vile sitotuma hela. Ila sasa nakuomba kitu kimoja tu. Nitaomba kuanzia kesho uanze kujitahidi kunitafutia shule ambayo itakuwa na hadhi kama ile anasoma yeye kule.
Ndio.
Ili akija hapa ajiunge na shule hiyo. Ndiyo.
Ile tabu hata hakuna humo kwenye kutafuta hiyo shule.
Ndiyo.
Lakini sasa tatizo inabaki kwenye mlango ule. Pale kipindi nikiangalia mlango ule na shughuli za hapa nyumbani, nikisema ninatoka hivi basi na hapa shughuli zinalala hapa.
Hapana dada, hapana. Hilo la mlangoni sana sasa nalo.
Ndio.
Hii kazi ninayokupa ni kazi ya muda. Kwa hiyo kila utapokuwa unaondoka mimi nitakuwa najua nini cha kufanya pale mlangoni. La muhimu ni kunishughulikia mpaka ipatikane shule ambayo itakuwa na hadhi hiyo.
Basi usijali.
Eh?
Usijali.
Sawa, basi mimi nitakuruhusu uende kalale ili tuangalie kesho saa ngapi tutaonana niweze kukabidhi fedha kwa ajili ya kufanya kazi hiyo.
Sawa.
Unajua nataka hii nyumba irudi kama zamani.
Ndio.
Marafiki, ndugu wawe na furaha na raha tena kuja hapa nyumbani.
Sawa.
Mtu akitaka kuja kwenye nyumba hii ajue kwamba anakwenda nyumbani. Enda.
Ndio.
Hey. Yeah, nashukuru sana. Nashukuru sana.
Nashukuru ndugu mzazi.
Sasa mwalimu, first of all ni kushukuru kwa kukubali kumaccommodate mwanafunzi binti yangu hapa katika shule yako.
Ndio bwana. Nashukuru sana bwana.
Lakini la pili, naomba tusaidiane kwa wazazi wote.
Ya, ni kweli wewe ni mzazi na mimi pia ni mzazi. Kwa hiyo tusaidiane kulea watoto pamoja.
Naam, naam. Ya, unajua hao wenzetu wamekaa muda mwingi kule nje, basi atakuwa ameshachukua maadili ya kule na kwa sababu alikuwa huru hivi.
Ndio.
Sasa naomba tujitahidi kumrudisha katika maadili yetu ya kawaida.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho umenifurahisha sana, kumtoa mtoto wako nje na kuja kumsomesha katika nchi yako, kwa sababu zipo shule nzuri na kubwa kuliko hata kule nje.
Ndio, ndio, ndio. Okay. Ya, na pia tujaribu kuonyesha wenzetu kwamba kumbe masomo ambayo wanapata kule na hapa nchini yapo.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Lazima tuonyeshe kitu kama hicho.
Watu wengi wamekimbilia tu mtoto wangu Ulaya, mtoto wangu Uingereza, mtoto wangu, lakini hapa kwetu pia kuna shule nyingi kama hizi hapa, eh?
Wanafikiri hapa hatuna masomo. Yeah.
Mtoto wako atasoma.
Sasa tusiongee kwa maneno, tuonyeshe kwa vitendo.
Ni kweli, ila jitihada zake kijana wako ndio zitakazofanya awe juu zaidi.
Yeah. Thank you very much.
Yeah, kwa hiyo nashukuru sana.
Asante sana. Nakushukuru brother.
Yeah, nashukuru kwa kuja na wewe.
Baada ya siku mbili tatu akiwa ameshashikia kitu then atakuja kwa tena moja kwa moja.
Hakuna matatizo, tuko pamoja mwisho.
Asante sana. Okay.
Karibu sana bwana.
Asante.
Karibu sana. Lovely.
Let's go, Loveness.
Okay.
Hi.
Haya teacher.
Thanks, sir.
Okay. Okay.
Okay.
Yeah, how is it? Unaonaje shule?
Dad, I didn't want to come back. For God's sake, God, this is hell. This place is hell to me. I don't like it here. Na nilishakwambia toka mwanzo kabla sijaondoka kwamba mimi sihitaji kabisa kuishi hapa wala kusoma katika nchi hii. For God's sake, this is hell.
Kelvin, usiwe mkali baba. Tumefanya hivi kwa nia nzuri kabisa kwako. Tumekukumbuka. Ni muda mrefu sana tuko mbali na wewe. Fikiria ni miaka mingapi umekaa mbali ya baba na mama.
Mom, you'd have just come and visited me. Kwani nauli ni shilingi ngapi?
Hata kama
Kelvin mwanangu, nimejitahidi kukutafutia shule nzuri sana hapa mjini. Shule ambayo inalingana na hadhi na ile shule ambayo ulikuwa unaisoma. Hivyo basi hakikisha kwamba unajitahidi kuyazoea mazingira haya.
Well, show me my room. I think I don't want to hear this nonsense.
Kevin, rudi. Karibu.
And who the hell are you?
Kevin, hawa ni kaka zako. Ina maana huwajui mpaka unauliza hivyo?
Dad, show me my room.
unaona mtoto amekasirika.
And have that bag.
Yaani nilipamisi huku.
Ah.
Yeah.
Yes.
Hizo dawa za nini? Maana kila siku ukifika muda huu unakunywa.
Hizi dawa mwanangu ni za kinga ya mwili. Dawa hizi zina virutubisho ambavyo ukitumia unakuwa huwezi kupata magonjwa yote kijingajinga au upuzipuzi. Ndio maana always mimi unaona niko fiti, nafanya shughuli zangu vizuri. Unajua kusikia naugua mafua wala kitu gani. Kwa hiyo ni dawa nzuri sana kwa mwili. Zina support mwili, zinaupa nguvu mwili.
Okay, yaani nilikuwa nashangaa maana almost wiki nzima nimerudi nakuta kila ukifika muda huu unakunywa.
Ya, ni nzuri sana kwa kweli.
Kwa hiyo na mimi naweza nikatumia.
Kiukweli nilikuwa natafuta muda sana kushauri kuhusu swala hilo. Kwa sababu ukitumia dawa hizi utakuwa unajisikia muda wote always uko okay. Unafanya shughuli zako bila matatizo. Eh?
Okay, Dad. Basi na mimi basi utanipa maana mwenyewe sipendi kuumwa kama ni. Unajua ninavyoogopa sindano mtoto wako.
Yeah. Okay, nitakuchukulia dozi yako na eh?
Hai.
Ili uanze kuzitumia hizi.
Hivi ina maana sasa hivi Kevin amekuwa prince humu ndani, si ndio?
James, hilo ni jibu. Tena pigia mstari. Mama yake amekuwa kama malkia, naye amekuwa kama prince.
Hivi ndugu yangu maisha haya sasa hivi yanaelekea wapi lakini? Eh?
Mimi naona kuna mambo mengi ya maana kuongea. Sio mambo humu ndani. Mimi tuachane naye maana zidi kuchanganyikiwa tu.
Hebu tuache masiara kwanza, sawa? Hivi nafikiri bado tuna haki kabisa kuendelea kukaa humu ndani wakati mazingira kila siku humu ndani yanabadilika badilika. Eh?
Ndio hivyo. Unamwona baba kubadilika. Utafanyaje? Naenda kushika mipini. Hatuna la kufanya.
Ina maana unataka kuniambia kwamba sasa hivi tunaishi maisha ya kidabu character humu ndani, si ndio? Tukiwa na baba na mama hivi tunafanya kwamba tunamuogopa sana. Tukiwa naye baba peke yake tunakuwa rafiki yake. Hivi sasa.
Utafanyaje sasa? Ndio hali halisi ilivyo. Mimi nimechoka kwa kweli.
Hey, mama. Sijambo.
Ah, imeacha hizo bwana. Wewe si unamwona huyo mgeni? Wewe kama vipi kakae pale. I'm Diana.
Loveness.
Oh.
Loveness.
We mzuri.
Asante.
We nini bwana, huyo ni kama mgeni kama vipi mchomoe yule pale. Oya. Auntie, sogea basi uyakae. Kiustaarabu tu. Faster faster basi.
Lazima.
Ah, sogea bwana mpaka tubishane.
Okay, you know what, guys, I'm just passing through this note of yours, but you know what, I'm just coming from state, so these things are just very difficult to me. I understand nothing. Maybe if you can.
Anyway, we will talk. We will talk. We will talk more. Anyway, so I'm there. I'm Dina. Amy.
It's okay, I understand.
Okay, you're welcome.
Thank you. Okay, by the way, what guys, I mean, what syllabus are you guys using?
Yeah.
Because this thing is like very hard or something, huh?
Okay. No, no, no P, no P. Anyway, tutaongea.
Ah. Hello daughter.
Hi. Oh, hello.
Mambo yakoje?
Asante.
Za kushinda. Umekaa peke yako hapa?
I was waiting for you.
Is it?
Really?
Okay, basi tuendelee kukaa hapa. Niko habari.
Oh. Dad.
Yeah.
Yani, that school is wow.
Nikwambia Loveness kwamba ile shule kidogo kidogo utaipenda na utaona kuwa ni mazingira mazuri sana. Pengine mpaka utaona imezidi hata hiyo huko ulikotoka.
Yeah, but it's nice. I loved it.
Okay. Mimi nashuka unasema hivyo, lakini la muhimu moja kila tunasema. Jihadhari sana na wavulana mwanangu. Maana hawa ndio kikwazo kubwa sana cha masomo kwa wasichana. Jihadhari nao kabisa, hapana kuwa nao karibu, hapana. Concentrate kwenye masomo always.
Okay, Dad, I understand.
Yeah. Mambo mengine? Leo umekaa mbele ya nyumba yako hapa.
Yeah, nashangaa shangaa tu.
Nimefurahi kukuta hapa. Sasa unashangaa ndani, unaona bustani zako mwenyewe nini? Yeah.
Pazuri.
Okay. Sawa, nashukuru mimi nimerudi salama.
Pole na kazi.
Asante sana. Asante.
You have to go rest or something?
No, labda niende nikabadilishe nguo then nije hapa ni kujoin tena.
Okay, I'm waiting for you.
Okay? Haya.
All right, Dad.
Haya, asante.
Melissa, hivi tunafanyaje kwa tabia za Kelvin?
Kafanyaje? Kelvin si mtoto tu yule. Una pumzi za kuongea wewe. Akikuwa ataacha bwana. Nitakumzungumzia Kelvin tu saa zote.
Hivi nyinyi siku hizi imekuwa ni tabia kwamba kila ukifikia muda huu ni lazima mtoke, sio? Mnaenda wapi?
Tunaenda kuangalia mpira baba.
Kila siku ni nyinyi tukwenda kuangalia mpira. Mpira huo nyinyi marefa au vifilimbi vya kuchezeshea mpira?
Hebu ingia ndani. Sitaki kusikia mtu yoyote anatoka leo.
Hausikii au?
Ah, no, nenda.
Hapo hapo. Umechukua pesa baba, nimekuweka juu ya meza pale. Nenda kaenjoy mtoto wangu.
Muda mrefu hauko hapa nchini. Sawa eh?
Thank you, Mom.
Enjoy your time.
Love you.
Love you too, baba.
Lakini hiyo sio tabia nzuri. Sasa hivi hapa nimetokea kuwabwatukia kaka zake. Hafu na wewe.
Mamangu, malezi ya Kelvin na hao watoto wako mtaani ni vitu hivi tofauti kabisa. Havifanani kabisa. Hawa watoto wako wa mtaani, Kelvin ni mwana halali wa nyumba hii. Ni mtoto wa ndani ya ndoa yetu. Ni mtoto wangu wa ndoa.
Lakini mama, hiyo sio kauli nzuri. Hawa wote mimi ni wanangu.
Unataka kuniambia Kelvin haki yake na hawa ni sawa? Hmm? Kelvin ni mwana halali, ni mrithi halali ambaye anatambulika kiserikali. Sio sawa na hawa. Hawa hata Mungu hawatambui. Naomba ulitie hilo akilini, eh? Sawa?
Hi Loveness.
Hi.
Mambo.
Poa.
Unakuwaje?
Safi, karibu kae.
Niambie Loveness.
Oh, umekuja unaniita Loveness kama unanifahamu.
Ah. Kipya kinyemi ujue. Yaani taarifa zako nimezipata ulivyotua tu.
Ah.
Ya wapi?
I'm stayed.
Ah.
UK.
Ndio maana umenoga sana, simuona? Tofauti.
Okay, niambie.
Sasa sikia. Tusongee sana, umeona? Kuna rafiki yangu anaitwa Kelvin. Anakukubali mbaya yani. Yaani kila nikikaa naye yani miluzi kwako tu. Unajua miluzi kwako afu yani ndio vile anashinda kuongea kanirusha, kananiambia hebu sema na mtoto wa watu yule afu tujue tunafanyaje.
Kwa hiyo ndo kakutoa.
Kanaagiza bana, ndio hivyo yani. Mbona unacheka hivyo?
Amna, nitafikiria.
Ah, unafikiria nini? Hii swala kunyosha tu maelezo yani. Unajua tunakuwa tukopea kwa sababu mimi mwenyewe namiliki, wewe naye ukimilikiwa.
Ah. Tutaangalia itakuwaje.
Usitupe.
Poa.
Au vipi?
Fresh.
Iweke wazi au vipi? Poa, mi class sasa.
Poa, mi na break.
Mida. Ah, hamna noma. Poa. Usikonde mzuri. Au vipi?
Hello, half brothers.
Cool. Hivi Kevin, una muda kweli wa kufikiria masomo?
Yep. What?
Una muda ambao unafikiriaga masomo kweli wewe?
Maybe who? Let me ask you this way. Who are you to ask me such a kind of question?
Brother, it's nothing. It's just a question.
Nonsense. Just a question.
Wewe mpuzi kapita. Jinga unusu. Pumbavu kasorobo. Mshenzi kasoro sentano.
Mimi nakuelewa sana.
Yeah. Okay.
And I'll understand you always. Nitafanya hivyo unavyotaka wewe, as long as to make you happy.
Asante mwanangu, asante sana.
Right? I did. Then mimi ndo kulala.
Haya. Okay. Go, kapumzike.
Bye, good night.
Tuenda kupumzike. Haya.
Bado upo?
Yeah. Kidogo, bado umerudi, ngoja nipumzike tena mwenzangu kulala.
Hello? Yes. Yeah. Yeah. Nimefika salama nyumbani, but daddy amekasirika, ameambia amechelewa kurudi na ameniambia hamna tena kutoka. But it's okay. Tuangalie itakuwaje. Okay, good night. Night. See you tomorrow. Night. So,
Tame.
baby, I think leo tuishi hapa, then next time tutaenda wote nyumbani.
But why? Nilikuwa nahitaji nifike kwenu. Afu isitoshe bado kuna vitu vingi sana mimi na tunahitaji kuzungumzia. Nahitaji kufahamu zaidi.
Yeah, I understand, babe, but the thing is, my dad is too harsh. Alafu nimetoka juzi tu state, nimerudi hapa nianze kuleta marafiki, he doesn't know. It's terrible.
Baby, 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 baby. Sisi ndo kwanza tumejuana.
I understand, babe, but what I'm trying to say, no, no, baby.
Au sio? No, I need to know you much. I need to know you much.
I just said like, you'll just utafika, but not today. Please. Please.
Surrender.
Thank you. Okay, baby, it's there. Look, there, nyumbani.
Okay.
So just come next time, okay, baby? Just have a take care. Go safe home.
Let me know when you're home. Hi. Much kisses, babe. Take care, okay?
Okay.
Okay. Why you chasing me?
Love you.
I love you more.
Go.
I don't
Go. Love you.
Love you more, babe.
Hi, Dad.
Hivi Kelvin, kwa nini unakosa adabu kwa kaka zako? Na kwa nini kaka zako unaona kama ni watu wa kawaida tu, yani hawana umuhimu kwako?
Dad. Mimi nipo okay, sema wao tu ndio na mambo ya kizamani.
Kelvin, hivi unajua kwamba unatakiwa uwe na adabu kwa mtu yeyote alikuzidi umri, na pia unatakiwa uwaheshimu kaka zako, kwa sababu wao ndio watu wa kwanza wako karibu na wewe kuliko hata sisi. Ona sasa, mchana huu ndio kwanza umerudi kutoka shule, hata bado hujapumzika, umevalia namna hii kama unaenda kwenye party. Haya, niambie unaenda wapi sasa hizi?
Dad, mimi sijazoea kukaa ndani kaa kwa kufugwa. I have to have my time. Natakiwa niwe sometimes natoka naenda ku have fun, that's all.
Hivi Kevin, kwenda tu nje kukaa kidogo tu basi urudi tayari, yaani umeshakuwa na tabia kama hiyo?
But Dad, hakuna kosa lolote ambalo mimi nafanya. I just want to go and have fun.
Mbona kelele? Tuko jikoni, uwani, kote huko ni makelele. Wewe na Kelvin, kuna nini? Kelvin wapi?
Mama, I have to go and meet some friends of mine there.
Umependeza.
Thank you.
Nenda. No. Saa zote kelele wewe ni Kelvin, Kelvin, Kelvin. Kelele hizi zitaisha lini?
Hivi wewe unadhani kwamba unachukua maamuzi sahihi?
Yapi? Acha ukoloni mume wangu. Eh? Hayo mambo ya kikoloni hayo. Ndio maana watoto siku hizi wanaharibika kwa kuwafuga fuga, matokeo yake wanakuwa watoto tabia mbaya. Waacheni wana mambo yao. Mpe mtoto uhuru. Eh?
We binti we. Wewe. Haya ndio kutoka kwenda wapi? Kutoka huko kwenda wapi? Sasa we mtu umetoka huko huko nje alafu unataka tena kurudi huko tena, manake nini?
Hivi wewe ni nani siku hizi kwenye hii nyumba?
Mtu wa mlangoni hapa. Lazima niwe mkali na shughuli yangu bwana.
Who are you?
Ongea na Kiswahili.
Fanya kazi ilokuleta. Nisikusikie tena. Don't you ever. Sitaki tena kusikia swali la kijinga kama hilo. Umenielewa?
Lakini mtu mbona unakuwa na ngolo wanje hivi?
Umenielewa?
Ah, mimi nimekuelewa.
Njoo tena njoo funge.
Sasa ina maana kama mzazi wako akiniuliza mimi simjibu kitu.
Nani kusikia umemwambia baba kitu chochote? Chochote tu. Najua tu unanijua. Njoo tufanye mimi ufunge. Njoo ufunge.
Sawa, sasa si unaenda alafu mimi nafunga hapo.
Ya,
Macho hayo kama paka. Maneno tu mengine mtu unakuwa hata adabu huna, hata kama mtu una wazazi wako ndo ushimu watu wengine.
Hey, Kevin. Wewe uko wapi? WhatsApp nini wewe? Sikia kwanza. Boma lipo geto wewe sasa na roho yako. Mimi napindua hapo, unajua dingi akipindua tu msala ujue. Mapema basi, sawa wewe? Eh, poa.
Please avoid wavulana. Wavulana wanaongea yote ni maneno ya uongo, uongo, uongo. Wakishafanikiwa kupata wanachokitaka kwa msichana, basi wanamtelekeza na wanakuwa hana haja naye tena. Hilo ndo kubwa ambalo napenda kila siku kukusia mwanangu.
Stop it.
Loveness,
No, stop it, Kelvin.
kinachotaka kufanya ndio wapenzi wote huwa wanafanya.
Listen, I haven't come here for this. And I'm not ready. Okay?
But we love each other.
I am not ready. I think I'm clear. Yes.
Please, just try to understand me.
What?
Just Loveness, please.
What?
Please.
What?
Try to understand me. I love you.
I know that you love me. So what?
Yes, I do. Then don't do this to me, please.
What have I done? Listen, Kelvin, you don't love me. Ungekuwa unanipenda, Kelvin, ungeniheshimu. But telling me this nonsense? Ujinga ujinga unaoniambia ndio unanipenda?
Loveness, nakuheshimu. Yes, I do.
I think I'm clear. Nimemaliza. Just live your life. Just forget about me.
Loveness, don't do this to me.
You can just live your life. Leave me alone. Leave me alone.
Sijali sana, mambo ya kawaida tu haya, sawa?
Kwa ina maana umeona kila kitu?
Yeah, kila kitu.
Kwa nini unaamua kunifuatilia? Na nikiwa na maana, kwa nini unaamua kuniingilia kwenye maamuzi yangu binafsi?
Okay. Sisi ni kaka zako. Tuna share the same father. Okay, usijali sana kwa sababu mambo kama hayo hutokea kwa girlfriends. Kwa hiyo naomba usiumie sana moyo. Sijui anaitwa nani?
Loveness.
Loveness. Jina zuri sana. Okay, tunaweza tukaenda nyumbani.
Vipi? Umefanikiwa?
Yeah, kuna msichana ambaye anatembea naye na leo amegombana, ndio maana unamuona yuko katika hali ile.
Sasa mimi naomba ujitahidi ili uweze kujua kwamba msichana anaishi wapi. Unaona? Alafu mambo mengine niachie mimi mwenyewe. Kwa sababu mimi sipendi kuona mwanangu kuona hivi anaharibikiwa hivi na mwangalia hivi hivi.
Sawa. Ila baba, kumbuka kwamba unataka kufanya kitu kuhusu sisi na yeye. Kwa sababu Kelvin ni mdogo wetu alafu tunampenda sana. Kwa hiyo anakoelekea sisi hatupendi. Sawa mzee.
Nimekuelewa. Loveness? Unatokea wapi sasa mwanangu?
Loveness mwanangu, najua kuwa umekosa. Ndio maana unakosa hata jibu la kunipa. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, kwamba hujui thamani yako kwangu na kuwa nakulinda kuliko mboni ya jicho langu. Ni kwa sababu wewe ni binti yangu pekee. Mamako alikufa ukiwa bado mdogo sana, na kuanzia wakati ule sikutaka kutafuta mwanamke yote mwingine kumweka humu ndani, kwa sababu nilitaka nikulee mwenyewe kwa moyo wa upendo na moyo wa dhati kwa ajili ya kwa maisha yako.
Dad, najua kama unanipenda na unanipa kila malezi ambayo kila mtoto anastahili kupewa. But you know what, Dad? Sometimes I need to have fun. Na mimi napenda kuwa na marafiki zangu.
Loveness mwanangu,
Yes, Dad.
kabla mimi sijafikia umri huu, na mimi nilikuwa na umri kama wa kwako, so I know what you are talking about. Lakini sio kwamba nakuzuia kufanya mambo haya, ila ni nzuri katika nyumba kuwe na taarifa ya kila jambo, na sio kila mtu ajichukulie tu uamuzi wa kufanya kitu bila utaratibu. Haitakuwa nzuri. Loveness, usijiingize katika mtego wa wanaume, watakuharibia maisha.
But lakini baba.
Hivi dada?
Safi tu. Ila kuna mgeni pale nje amesema kwamba anataka kukuona. Kwa hiyo nikamzuia, nikamwambia abaki pale pale.
Okay, nakuja. Loveness, nenda kapumzike, ila zingatia yote ambayo nimekwambia leo mwanangu. Okay?
Okay, Dad.
Alright.
Hello? Yeah, shemu wake mambo. Pole, nimekuamsha asubuhi. Yeah, samani, umewasiliana na Kelvin leo tokea? Yeah, lakini tokea nimeamka nampigia simu Hapokei simu zangu. Anyway, basi fanya hivi. Tuonane baadaye baadaye hivi jioni. Afu tutaongea vizuri maana hivi kwenye simu naona hatuwezi kuelewana. Fanya hivyo shema wake, okay? Yeah.
Oh,
Shemake.
niambie mama.
Poa mambo.
Vipi?
Safi.
Mzima Loveness.
Ndio.
Niambie.
Shemake, yani hapa nimekuja kushtakia. Huyo rafiki yako tokea asubuhi nimeamka nampigia simu the whole day, hata kupokea simu, hata kuongea na mimi.
Unajua wewe unaongea sana lakini habari zako mimi ninazo toka jana. Jana umefanya nini?
Shemake, tusiongelee mambo ya jana tena. Watu angalie how can we solve this. Mimi niwe sana Kelvin.
Tatizo lenu mmezidi mambo yenu ya Ulaya. Hayo mambo ya Amerika sijui nini mnatupa tabu, mnakosa raha za Kitanzania. Sasa sikia. Mimi nina kitu. Ukiendekeza sukari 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 hamna faida wala nini. Yaani mimi nakupa vitu vichungu, najua ukiingia kule wewe utamuona kama yaani yule unamuona mwanao unammiliki kwanza. Yaani unammiliki kwanza, utamchekecha. Unahitaji?
Ndio.
Wacha nikunyoshe. Nini? Unaogopa?
Shemake, sio pale ile geti.
Kamata kitu hicho.
Kama unataka navyovuta sigara.
Kama kawaida. Unanihamishia tu. Pafu tatu unanihamishia. Pafu tatu unanihamishia. Mpaka maelewano yanapatikana.
Shemeji kizunguzungu.
Mara umeitika? Hai. Jamani. Ngoja nimtafute mwanangu mimi. Hey, Kevin. Wapi? Naye hapa. Nani fresh kila kitu. Kaelekea. Poa. Loveness.
Dame. Hivi ukumbuki mpaka muda huu muda wote labda ulimuona Lightness amerudi hapa nyumbani?
Kama angekuwa amerudi huyu kwa vyovyote vile saizi wewe ungalikuwa umemuona ndani huko. Lakini mimi kote huku mimi nimezunguka, nimeenda kupalilia kule pembeni kote. Yeah, yupo.
Kwa sababu hii sio kawaida yake. Na ajabu kupiga simu yake inaita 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 haipokelewi. Sasa sijui kuna kitu gani?
Inawezekana kapata mkasa tu huko aliko. Labda kapata mkasa huko, watu wamechukua simu hiyo, au kuna matatizo mengine yametokea huko. Basi ile kapotelea mbali.
Sasa kwa sababu simu yake bado inaita, na mapema mna kufanya swala lote la ajabu. Ila ikipita muda mwingi bado hali namna hii, mimi nitakimbia polisi kwenda kutoa ripoti.
Kwa hivyo polisi wanaweza wakatoa msaada eh?
Ndio watu wakukimbilia kwa matatizo yote ya kijamii haya.
Sisi kujua mimi. Mimi naendelea kupalilia huko.
Haya.
Watching me, watching you, watching movies every day.
Proin Promotions.